Drop it.
Yo, bwana, mambo vipi mshikaji wangu wa karibu ambaye siku zote umekuwa karibu yangu katika kunisapoti na kunipa mkono ili kuniwezesha mimi kukupa burudani zaidi. Mimi hapa naitwa Papa Chindro Mabai na hapa ni Jimbo TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare kadri uwezavyo. Leo tuko katika top 20 ya zile ambazo zimefanya vizuri katika YouTube hapa Kenya. Katika ngoma ambazo zimefanya vizuri katika YouTube na zile ngoma ambazo zimeongoza kutazamwa zaidi katika chati. Tumekuwekea ngoma 20 ambazo wewe utakwenda kuzitazama na utajua ngoma gani ambayo ilifanya vizuri zaidi mwaka 2018, 2019. Twende zetu. Tukianza katika namba 20 kabisa, yani tukianza na namba 20, tunaanza juu tukienda chini. Tunaanza namba 20 ambayo nafasi 20 imeshikwa na mshikaji anayejulikana kwa jina la Hens Malo. Mshikaji anajulikana kwa jina la Hens Malo na ngoma yake inaitwa Nichumu. Yeye ndo anatufungulia akiwa katika namba 20.
Sitaki noma, basi songa nikushumshum, songa nikushumshum, geuza na shavu nikushumshum, 'cause I'm addicted to
Na katika nafasi ya 19 imeshikwa na washikaji pia kutoka pande hizi za Coast wanaojulikana kama Spees and Bandana, washikaji na ngoma yao ya Energy. Energy imeshika nafasi ya 19 katika msimamo ama katika zile top 20 chati 20 bora za mwaka 2018 2019. Spees na Bandana wameshika nafasi ya 19 katika top 20 zetu.
Napenda man, you got the energy. Unanilewesha like Hennessy. Kama give a song with a melody. Wewe baby you.
Katika nafasi ya 18 imeshikwa na mshikaji ambaye anajulikana kwa jina la Masauti na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Gaga. Hii imeshika nafasi ya 18 katika zile top 20 tunazokuletea hapa kutoka Jimbo TV.
Napokuona kwa TV ungejua jinsi gani unaniacha hoi. Uzuri wako yani mia kwa mia umeniteka Kenyan boy.
Tukiendelea katika namba 17, namba 17 imeshikiliwa na msanii kutoka Coast pia anajulikana kwa jina la Kelechi na ngoma inajulikana kama Wataisoma Namba.
Wataisoma namba, wataisoma namba.
Katika nafasi ya 16 imeshikwa na msanii ambaye anajulikana kama Sudi Boy. Mshikaji anatoka pande hizi za Coast, ameshika nafasi ya 16 na ngoma yake ambayo amemshirikisha Naiboy. Ngoma inaitwa Twende Nalo na ngoma imefanya vizuri sana, hata ukicheki views imejichukulia views za maana katika YouTube. Tuendelee kukupa burudani zaidi ili uweze kuburudika na upate mazuri na upate kujua kinachoendelea ama upate kujua yale yanayofanyika katika industry ya music.
Linavyokwenda na unakwenda, twende nalo, goma lishajiachia, twende nalo. Ah.
E bwana, namba 15 imeshikwa na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Fenagitu. Fenagitu amemshirikisha mshikaji hivi comedian fulani anaitwa Njugushi na hii ngoma inaitwa Sijasikia Vibaya. Ngoma imeshika nafasi ya 15 katika msimamo wa 20 bora za Jimbo TV na zile ambazo zimefanya vizuri mwaka 2018 2019.
Nikihustle daily na sina ubaya. Nashikisha kama veve isili na washikisha na manjeve.
Katika nafasi ya 14 mwanadada Vivian na ngoma yake ni Chumu. Hii ngoma ambayo inashika nafasi namba 14. Na tukizidi kusonga mbele katika top 20 yetu, hebu kwanza kidogo nipate glass ya maji alafu tuendelee katika zile ambazo zilizobaki. Mimi hapa naitwa Drama Boy. Usisahau kusubscribe, comment. Before tumalize, lazima nikupe vitu vigongo vikali zaidi ambavyo vimeshikilia katika nafasi zetu za top 20.
Nataka nikupe, usiowataka ni watupe, sema unachotaka nikupe.
Namba 12 imeshikwa na mwanadada. Hii ni nafasi nafikiri wanawake wamefanya vizuri sana na wameshika hizo nafasi. Katika namba 12 mwanadada tena anaitwa Avril ameshika nafasi ya 12 na ngoma yake inajulikana kama In Love. Hii ngoma inafanya vizuri sana na ni ngoma ambayo unapaswa kuicheki na kuisikiza.
Kama tui la nazi umeninoga, nishakuwa dhaifu kwa penzi, ugonjwa we ndio nafuu.
Na tukizidi kuendelea kuchanganua zile nafasi 20 bora ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi, ngoma ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi katika mwaka 2018 2019. Namba 12 inashikwa na mwanamama ama boss lady anaitwa Madam Boss, wanamuita Madam Boss Akothee, ikiwa ngoma yake ya Loto ikiwa imeshika nafasi ya 12 katika msimamo wa 20 bora ambazo sisi Jimbo TV tunakuletea. Yeah. Na mtu mzima Arrow Bwoy ameshika nafasi ya 11 akiwa na ngoma yake inajulikana kama Embe Dodo Embe Dodo. Hiyo imeshika nafasi ya 11 katika zile ambazo zilifanya vizuri mwaka 2018 2019 top 20.
Una roho safi nyeupe kama pamba, napendo navyo nipapasa, unavutia usiku na mchana wewe.
Naam, katika namba 10, nafasi namba 10 imeshikwa na mtu mzima Timmy Tdat akiwa na Khaligraph hapo ndani, ngoma inajulikana kama Kasabuni ama kwa jina lingine na kwenda kama Kayole. Hiyo ndio ngoma ambayo imeshika nafasi ya 10 katika top 20 yetu ya leo.
Hey, Kasapunyu, ndiyo place nimegrow Kasapunyu, ndiyo place na come from Kasapuni, ndiyo place inanino kama
Katika namba 9 imeshikwa na mtu mzima Khaligraph. Khaligraph akiwa amewashirikisha Rostam, washikaji kutoka Bongo, Roma na Stamina. Ngoma inaitwa Now You Know. Hii ndiyo ngoma ambayo imefanya vizuri na imeshika namba 9 katika top 20.
Nairobi teda, tuko masaa, uliza mita kwa mabosman. Hapa tu kazi vile inafaa, OG collabo na Rostam.
Bado tunaendelea kukupatia zile ambazo zinafanya vizuri katika mwaka 2018, na ikiwa mwaka 2019 bado mchanga zaidi, mtu mzima King Kaka na ngoma yake ya Dundaing imeshika namba 8. Na huyu mshikaji amekuwa akifanya vizuri sana, ngoma imekuwa gumzo mtaani mpaka sasa hivi bado inawanyoosha. Bado ngoma inafanya vizuri.
I say tonight we are dunda. I say my girl we are dunda. I say tonight,
Tonight we are dundaing.
today.
Dundaing.
Ya, tukizidi kusonga mbele zaidi, namba 7 nayo imeshikwa na mshikaji ambaye anajulikana kwa jina la Naiboy. Naiboy ngoma yake imefanya vizuri sana inayokwenda kwa jina la 2 in 1. Na hii ngoma imefanya vizuri sana, hata wewe mwenyewe unajua, si ndio?
My boy. See baby, now we are two in one. We are two in one. When I'm away you call on me, I call on you. Nikikumiss
Ya, namba 6 hii hapa imeshikwa na mshikaji kutoka pande zile za Kibera. Huyu mshikaji anajulikana kama Octopizzo, akiwa na ngoma yake inajulikana kama Olieli. Hii ndio ngoma imeshika namba 6 katika top 20 za mwaka 2018 ambazo zilifanya vizuri mwaka uliopita.
Mindo wanzisha na bado mi umaliza, mindo wakisha na bado mi wazima. Ambia Kenya Power staki stima zangu geothermal huwezi zima flow ndani ya.
Nafasi ya 5 imeshikwa na Bahati. Bahati akiwa amemshirikisha Aslay, mshikaji kutoka pande zile za Bongo. Nyimbo inakwenda kwa jina la Bora Nife. Hii nyimbo imeshika nafasi ya 5 na imefanya vizuri sana katika mwaka uliopita wa 2018.
Bora nife, huenda nitagomboka pengine, kwani nasubiri nini?
Katika namba 4 imeshikwa na mtu mzima Nyashinski.
Ngoma inayokwenda kwa jina la Baby Baby. Mshikaji anafanya vizuri sana kwa sababu siku zote vitu vyake huwa vinakuwaga vya maana sana. Ujumbe na kila kitu ambacho anakizungumzia katika zile ngoma huwa ni vitu ambavyo vinagusa watu katika namna nyingine.
Yeah. Some say a fool never changed his mind. Well, maybe, baby, I'm a fool for you. Mapenzi kipofu kipenzi.
Naam, katika nafasi ya tatu imeshikwa na Willy Paul akiwa amemshirikisha Nandy. Nyimbo inakwenda kwa jina la Njiwa. Nandy ni mwanadada kutoka pande zile za Bongo na hii ngoma ilifanya pia vizuri katika mwaka 2018.
Where are you? Where are you? Where are you, Njiwa?
Where are you? Where are you? Where are you, Njiwa?
Yeah, mtu mzima Otile Brown na nyimbo yake ya Chaguo Langu imeshika namba 2 katika zile ambazo zimefanya vizuri.
Baby, for you nina ukimbia ujana mama,
Nijenge boma nawe.
Yeah, na Short and Sweet ya Sautisol ndiyo ngoma ambayo inashika namba 1 katika zile ambazo 20 zilizofanya vizuri katika mwaka 2018 2019.
I'ma keep it short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat. Hapo lipo kamata na feel so sweet. Hapo lipo.
Na hii ni Jimbo TV na hizo hapo ndo zilikuwa top 20 ambazo zimefanya vizuri. Mimi naitwa Papa Chimdo Mabae. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Jimbo TV ili kutupa support zaidi. Tuonane tena next time. Bye bye.
Please don't remind me of the bad times. Your sugar sweet, your icy, but in my eye, it shouldn't be so hard to make up your mind. Just do it one time.